Kukaribisha katika mahojiano ambayo tunayafanya hapa. Nipo katika eneo linaitwa Kakese mkoani Katavi Mpanda. Nimebahatika kukutana na kwaya inayomtukuza Mungu. Wao uimbaji wao ni ule wa kupiga kwa kutumia gitaa, na hapa nipo na kiongozi wa kwaya hii, atajitambulisha anaitwa nani? Mzee, karibu sana.
Asante sana.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Joshua Gideon, ni mwenyekiti wa kwaya ya Nyota ya Asubuhi.
Hebu tuambie, kwaya Nyota ya Asubuhi ni kwaya ambayo nimekuwa nikisikia ikimtukuza nyimbo, nimesikia nyimbo zenu kuimba. Hebu tuambie, kwaya ya Nyota ya Asubuhi inatokea wapi, namna inavyomtukuza Mungu? Tunatamani kusikia hilo.
Asante Pastor. Kwaya ya Nyota ya Asubuhi ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kakese, mtaa wa Kakese, mkoa wa Katavi, jimbo la Lake Tanganyika.
Asante sana. Unaweza kutuambia kwa ufupi hii kwaya ilianza lini kama kwaya kumtukuza Mungu?
Kwa ufupi, kwaya ilianza mnamo mwaka 1990.
Mwaka 1990.
Ndio.
Labda na swali moja, kwa nini mliamua kutumia gitaa na hamkuweza kutumia kinanda, yani keyboard?
Tuliamua kutumia gitaa kwa sababu tulipendelea hivyo kwamba mziki wa gitaa unakuja vizuri tofauti na keyboard. Ndio maana tukaamua tutumie gitaa.
Okay, kwa sasa kwaya yenu imepata mafanikio gani toka mwanze miaka 1990 mpaka leo tunapoongea mwaka 2023?
Kwanza, kwaya hii ni kwaya ya uinjilisti. Mafanikio yamepatikana kwa njia ya uinjilisti. Kazi ya kwaya hii ni kwenye mahubiri, kutoa uinjilisti kwa njia ya mikutano ya hadhara, yani effort. Kwa hiyo kutokana na mahubiri hayo, mafanikio ambayo tumeona tumefanikiwa ni kule kuwaleta watu kwa Yesu kupitia uimbaji wa waimbaji hawa.
Kuwaleta watu. Nimesikia kwamba hili kanisa la Kakese ni kanisa mama, limezaa makanisa mengi na hii kwaya imehusika sana. Unaweza ukataja baadhi ya makanisa ambayo yamezaliwa kutoka katika kanisa hili?
Kwa kweli Mungu ametubariki sana, kwa sababu tangu kwaya hii ilipoanza, imeanza kama kundi, ikiwa kwaya ya kundi, lakini imeweza kufanya kazi kubwa ya uinjilisti, na kupitia kwaya hii makanisa mengi yameweza kufunguliwa. Mojawapo ya makanisa kuna kanisa la Itenka, kanisa la Mbugani, kanisa la Karufesi, kanisa la Mnyagala. Hayo yote yamepatikana kutokana na uinjilisti wa kwaya hii.
Oh, tunashukuru sana. Sasa tuambie, mpaka sasa toka miaka ya 1990 mna nyimbo ngapi ambazo mmerekodi, au kwa ujumla nyimbo mlizorekodi na ambazo mjarekodi zinafika idadi kiasi gani?
Kwa ujumla tuna nyimbo kama 150. Nyimbo tulizorekodi ni nyimbo 11, kwa sababu urekodiaji hatuna muda mrefu kwamba tunarekodi. Tumeanza kurekodi hivi karibuni na tuna albamu moja, na hivi karibuni tunatarajia kutoa albamu nyingine
Kwa hiyo unawaambia mashabiki ya kwamba kuna albamu mpya inakuja.
tena hivi karibuni.
Okay, hii albamu yenu ya kwanza nyimbo tunazipata wapi? Kwa sababu ulimwengu wa saizi umebadilika sana. Nyimbo tunazipata wapi hizi?
Nyimbo za kwaya hii ya Nyota Asubuhi zinapatikana katika YouTube. YouTube Nyota ya Asubuhi Kakese SDA.
Okay, ukiandika Nyota ya Asubuhi Kakese SDA, hilo ni jina la YouTube channel ya kwaya hii.
Ndio
Nyimbo zao zote 11 watazipata huko.
zinapatikana humo kwa uhakika.
Okay, pamoja na shughuli za kurekodi na za uinjilisti mnazozifanya kanisani, watu wakiwataka wafanye kazi na nyie nje ya kanisa lenu, wafanyeje ili waweze kuwapata?
Ndio maana tunaitwa kwaya ya uinjilisti, yenyewe iko tayari kwenda mahali popote inapoitwa kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuungane nao katika kazi ya uinjilisti.
Okay, asante sana. Mna wanakwaya wangapi mpaka sasa?
Wanakwaya wako 31.
Okay, hebu niambie, watunzi wa nyimbo wanaotunga nyimbo zenu ni wanakwaya hawa au kuna mwalimu rasmi au huwa mnapata nyimbo toka sehemu zingine?
Tunamshukuru Mungu kwamba tumebahatika kuwa na watunzi wa nyimbo kwenye kwaya. Tunao watunzi karibu watatu hivi.
Karibu watatu. Natamani niongee na mmoja kati ya hao. Ni nani hapa ambaye yupo sasa naweza nikapata nimuone?
Nipo na moja ya mtunzi wa nyimbo katika kwaya hii ya Nyota ya Asubuhi. Natamani kujua wimbo gani aliutunga. Hebu tuambie wimbo gani uliutunga?
Wimbo ambao nilitunga katika kwaya hii mojawapo unasema mtapokea nguvu.
Mwingine.
Wimbo mwingine unasema popote na Yesu nitakwenda.
Okay, tuanze na Popote na Yesu Nakwenda. Nini kilikusukuma kuweza kutunga wimbo wa Popote na Yesu Nitakwenda?
Wimbo huu kabla sijautunga, moja kabisa niliona ya kwamba Yesu ninampenda na anapenda pia na yeye kunitumia sehemu mbalimbali. Hivyo nikaona ya kwamba ni itakuwa vizuri sana kama nitapata wimbo ambao utanifanya kunishawishi kwamba hata na wengine popote na Yesu tutakwenda.
Popote na Yesu Nitakwenda. Huu wimbo tutaupiga hapa. Popote na Yesu Nitakwenda. Lakini katika utunzi wako unapokuja kuwafundisha, ushaipata ugumu katika kuwafundisha?
Changamoto zenyewe zipo ila sio ngumu sana. Zenyewe zipo, waimbaji na wenyewe wanajitahidi, ni wepesi wa kukariri nyimbo.
Basi ubarikiwe sana. Hebu taja jina lako uweze kulipata.
Amin. Naitwa Elia Marco Paulo.
Anaitwa Elia Marco Paulo. Asante sana. Lakini nataka nihojiane na mtu mmoja kabla sijarudi kwa mwenyekiti, na mmoja ni waimbaji hapa. Huyu ni mmoja wa waimbaji wa kwaya hii ya Nyota ya Asubuhi. Hebu tutajie unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Mariam Paulo, naimba sauti ya kwanza toka katika kwaya ya Nyota Asubuhi Kakese.
Umejiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga na kwaya hii toka mwaka 2021.
Katika kuimba, changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama mwimbaji?
Changamoto zipo, lakini kwa kupitia Roho Mtakatifu mpaka sasa naendelea na uimbaji.
Okay, hebu tuambie wimbo gani unaupenda sana katika hii kwaya yako unayoimbia ya Nyota ya Asubuhi?
Katika kwaya hii napenda wimbo unaosema popote na Yesu nitakwenda.
Okay, ubarikiwe sana na nikutakie wakati mwema.
Asante.
Sasa nataka nimalizane na mwenyekiti. Atuambie sasa malengo yao makubwa kama kwaya ni nini ya kiuinjilisti katika kwaya. Najua ushatuambia kwamba mnataka kurekodi. Je, mna jambo lingine ambalo mnalo kama kwaya?
Jambo lingine ambalo tunalo kama kwaya, sisi tunahitaji kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao wanaohitaji kufanya kazi tushirikiane nao, tuipeleke injili kwa popote pale wanapotuhitaji, sisi tutakwenda, ili mradi tunahitaji watu fahamu kwamba Nyota ya Asubuhi ipo na wenyewe iko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaohitaji kufanya kazi pamoja nasi
Kwa hiyo kwenye effort, kwenye makambi.
kwenye effort, kwenye makambi, kwenye mikutano mbalimbali.
Asante sana. Tumalizie kabisa, nini changamoto yenu kama kwaya ambayo inawakumba?
Changamoto kama kwaya zipo, na hasa katika vyombo vya muziki vya uimbaji. Tuna upungufu wa gitaa. Gitaa tulizo nazo zimekuwa za siku nyingi, ndio tuko katika mchakato wa kutafuta vyombo vipya. Kwa mfano, tunahitaji kupata maiki za kisasa, tunahitaji kupata spika kubwa zitakazoweza kutoa sauti watu wakasikia vizuri, na vipo vitu vingi mbalimbali ambavyo tunavihitaji ambavyo ndivyo changamoto yetu.
Asante sana. Wewe ambaye unatusikiliza sasa, unaweza kusapoti kwaya ya Nyota ya Asubuhi kwa kuwatumia fedha kwa ajili ya kununua hivyo vitu, au kama unavyo unaweza ukaona namna utakavyo support. Unasema wanahitaji gitaa, wanahitaji vyombo vya muziki, wanahitaji speaker, mic, ili waweze kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri. Hebu taja namba yako ya simu ili kama kuna mtu anatamani kukusapoti aweze kukutafuta na aweze kutoa sadaka yake kwa ajili ya kwaya ya Nyota Asubuhi.
Namba yangu ya simu ni 0622 91 70 72, 0622 91 70 72.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza. Nilikuwa nafanya mahojiano na mwenyekiti wa kwaya ya Nyota Asubuhi. Mimi ambaye nimekuwa nikisimamia matangazo haya ni mchungaji Benson Mwashinga.